Mke wangu, sasa hivi kidogo naendelea vizuri. Mwenyezi Mungu akileta heri zake, afya yangu ikaanza kuimarika, nianze kazi na mimi sasa, na wewe upumzike, maana umenihudumia vya kutosha mke wangu. Yaani miaka 5 umeniuguza peke yako. Kiukweli hapa nimepata mke. Yaani licha ya changamoto zote, lakini hukunitupa. Nakupenda sana mke wangu, nakupenda sana. Nini tena tatizo mke wangu? Mbona unalia? Unajua sipendi kukuona ukiwa katika hali hiyo. Unalia nini? Unalia nini mke wangu jamani?
Nalia kwa furaha Karimu. Siamini kama leo hii nipo na wewe. Kwa miaka 5 umekuwa ni mtu wa kitandani tu, husimami, hutikisiki, huongei wala hufumbui macho Karimu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana. Mume wangu, yote kwa yote, ashukuriwe aliye juu. Kwa kweli, mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili yako.
Mke wangu, asante kwa kila kitu. Nakupenda sana Amina, nakupenda sana.
Nakupenda pia Karimu. Acha nikuandalie chakula mme wangu.
Sawa sawa.
Hivi Karimu akijua nilichokifanya wakati akiwa amelala kitandani anaumwa hajitambui, atanisamehe kweli? Japo nilifanya kwa ajili ya kuokoa maisha yake, lakini najua kwa hili hatonisamehe. Ee Mwenyezi Mungu, nifanyie wepesi mimi katika hili. Hakika peke yangu siwezi. Acha nijifute machozi mimi, nianze tu kupika, maana muda unaisha. Haya, afadhali sasa nishamaliza kupika, nishaweka zangu mezani, sasa nimfuate mme wangu chumbani. Mme wangu, twende sasa ukaoge upate kula chakula.
Mke wangu, leo pumzika, nitaenda kuoga mwenyewe. Leo nina nguvu kidogo, nimeamka vizuri.
Aa, hapana mme wangu, siwezi kukuacha uende mwenyewe, maana hali yako bado haijatengamaa sana.
Mke wangu, acha ubishi basi, pumzika mama yangu, mi nishakuwa sawa. Utaniogesha mpaka lini? Eti mama, pumzika. Kwa kuwa umetaka mimi niwe vizuri na umekuwa ukiniombea hivi, mimi sina tatizo. We pumzika tu kwa leo.
Haya, kwa kuwa we mwenyewe ndio umeamua, basi mimi sina neno tena. Nenda kaoge basi, ila ukihitaji msaada wangu utaniita. Basi Karimu akaenda kuoga na mimi pia nikaenda kuoga. Kisha tukapata chakula cha usiku pamoja. Muda ulienda, tukaenda zetu kulala. Kesho yake asubuhi, wakati tunakunywa chai sasa, kuna rafiki yangu anaitwa Halima alikuja kwangu akiwa na mtoto wake wa kike. Nilivyomuona yule mtoto ghafla nilianza kutetemeka.
Mke wangu, kwa kweli nimeamini Mungu hamtupi mja wake.
Kila analolipanga yeye siku zote huwa ni la heri tu, hata kama kwetu sisi ni baya, lakini kwake yeye ni la heri. Nimefurahi sana sasa hivi niko vizuri jamani. Karibu. Ah, shemeji huyo. Ah, shemeji yangu. Karibu sana shemeji yangu. Zama siku.
Nzuri tu shemeji. Nisamehe sana shemeji yangu, maana tangu utoke hospitali sikuweza kuja kukuona shemeji yangu. Nilikuwa na matatizo kidogo.
Ah, hamna shida. Hamna shida kabisa shemeji yangu, wala usijali. Leo nimekuwa ni vyema, umeniona naendelea vizuri, Mungu ananisaidia. Pia pole kwa matatizo shemeji.
Asante shemeji.
Ah, na huyo ndo mwanetu eh?
Ndio huyu mtoto shemi.
Ama kweli nimeugua kwa kipindi kirefu sana, yaani nilikuacha huna mimba, lakini leo hii una mtoto tena mkubwa kabisa. Ala, hey, njoo nisalimie mtoto mzuri. Bwana mzuri anaitwa nani?
Anaitwa Alaina.
Hongera bwana Shemu, hongera sana ise, mtoto mzuri sana huyu. Amina mke wangu, hebu fanya hima kidogo na mimi uniletee mtoto na mimi bwana, achangamshe kidogo nyumba, maana tumepooza sana humu.
Ha?
Vipi mke wangu, mbona umeshtuka hivyo? Tatizo nini kwani? Maana unaonekana kidogo kama uko mbali kimawazo, unawaza nini? Kuna nini kwani?
Ah, unajua mme wangu, nimewaza tu, isingekuwa wewe kupatwa na maradhi, na sisi sasa hivi tungekuwa na mtoto.
Kweli kabisa mke wangu, ila hakijaharibika kitu. Kwa sasa nipo sawa kabisa. Mungu akijalia na sisi tutapata mtoto inshallah. Ona, mpaka sasa nasahau jamani. Shemeji, njoo tule bwana.
Asante shemeji. Hata hivyo mimi sio mkaaji sana, nimekuja kumfuata huyo mwenzangu. Kuna kitu ninataka nimekuja kumtaarifu. Hivyo Amina, ni kwa naomba twende nje kidogo na mazungumzo na wewe.
Ha, basi sawa.
Basi nikaacha kunywa chai, tukanyanyuka hao tukaenda mpaka nje. Kufika kule nje sasa, mimi nikaanza kumlaumu yule msichana. Halima, mimi nilikwambiaje jamani? Ah, si nilikwambia usije huku na Alaina jamani. Vipi kama Karimu akija kujua je, kama huyu mtoto ni wangu? Hivi nitamweleza nini mimi Amina jamani? Eh? Nakumbuka uliniambia kama niishi na Alaina na nisiwe na hey, mimi jamani. Ah, ndiyo, mimi najua kwamba uliniambia niishi na Alaina na nisije naye huku, lakini mimi mwenzio nimepata matatizo, mama yangu anaumwa, hivyo inanipasa niende kumuuguza, na kama ujuavyo ugonjwa. Kwa hiyo sasa sijui atapona lini, hivyo naenda, lakini sijui nitarudi lini pia. Kwa hiyo sitaweza kuondoka na mtoto wako, we baki naye tu, utanisamehe kwa hili jamani. Da, Halima. Ah, jamani, nitamwambia vipi mme wangu mimi sasa? Ah, we mwambie tu mimi nimepata matatizo, hivyo nimekuomba ubaki na mwanangu kwa muda. Na kwa heri, mimi nachelewa, utaniagia kwa shemeji yangu. Nguo za Alaina zipo kwenye ule mfuko niliokuja nao. Sawa eh? Ngoja kwanza jamani, ngoja kwanza usiondoke. Ah, we acha niende. Basi kwa leo tunaishia hapa. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho.
Na kama wewe ni mgeni katika chaneli yetu na ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, ninaomba bonyeza hapo katika simu yako sehemu ilipoandikwa subscribe sasa hivi, na kisha itatokea kengele. Bonyeza na hiyo kengele. Hiyo itakuwezesha wewe kupata taarifa pindi tutakaporusha video zingine. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.